Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Hajatangaza kama amesha sign. Japo naona picha kama hizo ambazo zinaonekana mtandaoni. Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa na baadhi ya viongozi wa Young Africans wakiwa wamekaa pamoja. Na zile dalili za kwamba kama wana saini fulani hivi, lakini bado haja be confirmed. Hizo ni taarifa tu ambazo msikilizaji wangu hayo mwenye smartphone anaposemaga anaweza kaipita kwenye mtandao huko akakutana nazo akasema tayari, bado chuma hicho bado hawajafanyaje, hawajasign.
Chuma hicho. Chuma, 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 chuma. Bado.
Ana management yake Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwanza management yake inasema mkataba wake umeisha.
Mkataba umekwisha ndio. Watarajie kumuona Tanzania kwa sababu kwa jinsi tunavyofanya mazungumzo na mazungumzo yanavyoenda, naona mwenye kisu kirefu atatoka Tanzania. Ni Yanga klabu yake, kwa sababu inamtaka na yeye pia anahitaji kuwepo Yanga. Unajua ni kitu cha ajabu eti kwa mamlaka ambayo anayo, kwa mafanikio ambayo amepata, kwa mazingira ambayo ameishi, ni mambo ya ajabu kusema eti hataki kucheza Yanga. Umeelewa eh? Yes, na ndio maana nimesema tuko kwenye mazungumzo. In case the table will agree on the talks, tutamalizana na Yanga. Kama tuta disagree, basi tutafanya alternatively. Lakini sisi kama management tuna prioritize club ambayo mchezaji anaitaka na club kama ina interest ya kumretain mchezaji.
Kwa hiyo ina maana kwamba nafasi ya kwanza kabisa ya Mwamnyeto ni Young Africans kwa majibu hayo.
Hicho ni kwamba kwa jibu rahisi, wote wanatakana.
Watu wanatakana na Yanga.
Wote wanatakana.
Wanatakana. Kwa mujibu wa maelezo hayo ya management ya nani?
Ya management ya Mwamnyeto.
Ya Mwamnyeto. Sawa? Sasa kwa maana hiyo, hizo taarifa, hizo picha unazoziona mtandaoni, management hao unaoona hao wawili, mmoja aliyeangalia picha yule amevaa kanzu yule ni ndo manager wake.
The management, the manager wa mchezaji.
Wako kama wawili hivi.
Alafu huko mwingine ni Mtini.
Alafu mwingine Mtine, huyo ni CEO wa Young Africans, Andrew Mtine.
Mtini eti?
Kwa hiyo wako pale wameonekana. Sawa? Kuna changamoto ambazo haziwezi kukosekana kwa kila binadamu.
Of course, yes, nakumbuka hiyo scenario ni mwaka juzi ilikuwa na kocha alikuwa Nabi, nakumbuka. Kwanza unajua kitu cha kwanza kikitokea kinakuwa katika hali ya mshtuko, wote mnastuka, wewe unastuka, mchezaji pia anastuka. Lakini kama management lazima mfanye analysis, shida hasa ni nini? Shida inaweza ikawa nje ya club au inaweza ikawa ndani ya club. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tulifanya ni kujua kutoka kwa mchezaji what is the real problem. Kwa hiyo tulivyojua shida ni nini kwenye upande wa mchezaji, tulianza kuact. Kwa mfano sisi management acting ambao huwa tunafanya kwa haraka zaidi ni ushauri tu, psychological advice, kumweka mchezaji akubaliane na hiyo situation, lakini asikate tamaa kwamba hizi ni challenge kama challenge nyingine, so work hard, haya matatizo yatapita, your day is coming. Unajua kuna sisi kama management, sisi kama Calpro management tuna mtaalamu wetu wa sports psychology ambaye ndo uwaga situation kama hizo zikitokea tunamkabidhi wachezaji, anaongea nao. Lakini kwa haraka haraka tu ni ushauri zaidi tunampa mchezaji, encouragement tunampa mchezaji, lakini pia tunaongea na utawala kwamba please endeleeni na nyie kumencourage mchezaji atarudi. Yes. Na kweli alisikiliza akafuata ushauri ambao sisi tulimpa, alipick up vizuri tu.
Kilikuwa kimepangwa. Sasa hapa
Kwamba tunaenda, tunaenda, hatuendi, hatuendi. Ana msimamo Bakari Nondo
kwenye faida ya Young Africans na faida ya Simba Sports Club, wote hawa wanahitaji kuwa na mtu kama huyo.
ndio. Ndio. Mwamnyeto ndio.
Sifa si hizo hapo, beki kiongozi au mchezaji kiongozi.
Beki kiongozi, beki mwenye aibu.
Sawa? Simba pale kiongozi alikuwa ni Henock Inonga ambaye ni thank you.
Henock Inonga Baka.
Young Africans akiondoka yeye anabaki nani? Baka eh? Baka na kariba ya uongozi.
Ibra Baka, hamna. Ibra Bacca ana kariba ya kiongozi.
Ni kariba ya kuagizwa.
Labda mwenye kariba ya kuwa kiongozi anaweza kuwa Dickson Job.
Job. Jackson Job. Sawa, faida inaweza ikawa ni wapi kwa Mwamnyeto sasa? Simba ambapo tayari hawana beki wa kariba kama ya kwake, ama astiki Young Africans?
Yeah, of course, faida ya Bakari Nondo Mwamnyeto inaweza kubakia ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu tayari kwanza ameshaaminiwa na uongozi. Unajua, moja kati ya eneo ambalo Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza kuwa na anajivunia ni kwamba kuweza kuaminiwa na uongozi ama management ya klabu ya Yanga. Na ndio maana mpaka sasa hivi uongozi wa klabu ya Yanga bado una mazungumzo ya kuona namna jinsi ambavyo anaweza kumuongeza mkataba Bakari Nondo Mwamnyeto, Zebeka, the captain of Zebeka, ili kuhakikisha kwamba anaendelea kubakia katika viunga vya klabu ya Yanga. Na kwa nini faida mbele ya Yanga? Kwa sababu tayari kwanza ameshapiki kwenye mfumo wa mwalimu Master Gamondi, ingawaje amekuwa kuna mechi zingine haanzi, kuna mechi zingine anaanza, lakini bado amepiki kwenye mfumo wa Master Miguel Gamondi. Ni ngumu sana kwa mchezaji kuweza kuondoka na kwenda sehemu nyingine. Kumbuka unaenda kwenye sehemu nyingine ambapo management kwanza ni nyingine, kuja ukiangalia benchi la ufundi ni jingine. Kwa hiyo pale kwanza unaanza kwenda kutengeneza mazingira mengine sasa kwa namna gani jinsi ambavyo wataweza kukuamini. Sasa ni bora bakia katika klabu ambapo tayari wameshaonyesha nia ya dhati ya namna ya kuweza kukuhitaji wewe Bakari Nondo Mwamnyeto kuliko kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Ingawaje kwa maisha ya mchezaji hauwezi kumpangia kwamba aweze kumaliza mkataba wake ndani ya timu moja. Sasa nitegemea mapenzi ya kwake mwenyewe. Na ndio maana ukisikiliza pale kwenye uongozi ama management ya inayosimamia Bakari Nondo Mwamnyeto, wamesema kwamba wao option ya kwanza ni kusikiliza kwanza mchezaji anahitaji nini, lakini option ya kwanza ni kwa timu ambayo ina mkataba na Bakari Nondo Mwamnyeto, ingawaje mkataba wake na wenyewe pia umeshamalizika mwishoni mwa msimu huu. Maana yake nini? Sasa hivi huu tunazungumza ni sawa, mkataba wake ni mpaka tarehe 30 ya mwezi Juni naye pia, lakini bado Bakari Nondo Mwamnyeto yuko sasa free kuweza kuzungumza na timu zote ambazo.